Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana wapendwa. Ni mara ngapi umekaa na familia yako ukisema unakaa tu kwa kusali kuomba na familia yako? Ni mara ngapi umejikusanya umesema leo nakaa ndani kwa kuomba? Ni mara ngapi umesema umekaa leo nakaa ndani kutafuta uso wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia hapa mitume walikuwa pamoja kwa umoja ndani ya nyumba. Mnaweza mkakaa mnaenda eti tunaenda kuomba lakini hatuko pamoja. Mie na ule hatusemeshanaki. Pentekoste itashuka aje? Pentekoste itashuka aje wakati nina chuki ndani yangu na ule, nina chuki ndani yangu na fulani, nina chuki ndani yangu na mwingine? Pentekoste itashuka aje? Baada ya kukaa tunatakiwa pia tujiangalie. Unajiangalia ndani yako, je, ndani yangu kuna kasoro? Ndani yangu pana tatizo? Kama nina chuki na ndugu yangu, tutengeneze. Ili Pentekoste ishuke, tutengeneze, mioyo iwe safi. Roho hakai kwenye uchafu. Roho wa Mungu hakai kwenye uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume walikaa pamoja kwa umoja. Wakati tutakapokaa pamoja kwa umoja, ndipo Roho atashuka. Kanisa la Mungu linashindwa kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka, anashindwa akae wapi? Anashindwa ashukie wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya makanisa ndio mshakuwa machuki, ndani ya makanisa mapoison. Roho Mtakatifu atashuka wapi? Roho Mtakatifu hakai kwenye uchafu. Roho Mtakatifu hakai panapokuwa manunguniko, panapokuwa chuki na fitina. Roho Mtakatifu hakai fasi ya masengenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa naikalia vichwa fulani, tunakuwa naikalia kichwa ya fulani, tunakuwa naikalia maneno ya fulani. Je, kama ana tatizo, kwa nini usimuombee? Kama umemuona anaanguka kweli, kwa nini usimuombee na asimame tena? Lakini unapoona mwenzako ameanguka na matatizo, ndio hapo tunakamatilia sasa. Unakamata, unapeleka kwa fulani, unapeleka kwa fulani, unakusanyisha vichwa kama ngapi? We mtu moya, useme tu habari ya mwenzako. Pentekoste atashuka kweli? Roho atashuka hapo kweli? Wakristo? Hapana. Natakiwa kuchunguza mioyo yetu. Tujiangalie mioyo yetu. Mitume walikaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma ingine fasi kidogo tu. Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 14. Aya yake kidogo tu. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Tukiendelea nasema pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na nduguze. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwenye palikuwa na bandugu yake na Yesu. Wote walikuwa wandugu zake. Lakini palikuwa na wale ambao walikuwa watoto wa mama yake. Palikuwa na wanawake walikuwa pale. Wale wanawake hawakuenda pale juu ya busutwa. Wale wanawake hawakwenda pale juu ya kusengenya. Walikuwa wanakaa pamoja kwa kuomba na kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kuko vikundi hata ya yenye wanaogopaka kutia mo ba mama. Banaogopaka kukutia amo, juu bana ubaki kutia tu amo, unawasha moto. Hakuna shauri unapelekaka ya mzuri. Hakuna neno ya mzuri na wewe unaongezaka mgrupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Banakuwa na kuogopa. Muda mwingine hata maombi na kwake ko organize mkanisa me banakuwa naogopa, fulani akikia mwa hii maombi mama ni mane, fulani akikuya huku haitakuwa maombi tena hii. We mama unakuwa nani bako na kuogopa vile hawezi kuwa nasikia haya. Weye tu ulishakuwa cible, banajua fulani akiingia humu basi Ukifika kwa mtu wanajua kama maneno ndio inamleta. Ukitoka pale unaenda kwa mwingine, maneno ndio inamleta huku nako. Mungu atuhurumie sana ba mama. Mungu atuhurumie sana. Tujirekebishe. Tutafute Roho Mtakatifu, lakini tusitafute roho wa fujo. Unapoenda napeleka maneno, unaenda napanda roho ya chuki. Mitume walipojazwa Roho Mtakatifu, walitawanyisha ile Roho Mtakatifu, walifanya ndo watu wamjue Yesu, lakini hawakupotosha watu. Lakini leo tunashindwa kuleta watu makanisani sababu ya maneno, vinywa viko mibaya. Una ulimi mchafu ambao ukisema tu hapa, ni basi. Basha kujua kama wewe ukisema tu uko na kinywa moya mwenye utatoshea neno, ile siku hata lala bien. Mama, jirekebishe. Kama kila mtu atakuwa na kuogopa juu ya ule mwanamke ule, huyo baba huyo anasemaka, akisema akwambii, atasema kweli. Tuache, haiko hata tabia mzuri. Mungu hapendezwi na wale watu. Mitume walikaa pamoja kwa umoja, wakiomba, wakisali. Pale ilikuwa tu ni sifa na maabudu, maombi. Lakini tunapokaa pamoja, tunashindwa kuongelea maneno ya Mungu, tunashindwa kuomba pamoja, tunashindwa hata kusifu. Lakini juu ya kusema mtu, tutasema, tutachoka. Mitume hawakukaa pamoja juu ya kuanza sema. Mitume hawakukaa pamoja juu ya masengenyo. Palikuwa wanawake, sio kama hapakukuwa wanawake ndio maana walireisire, hapana. Lakini walireisire banamuke balikuwa. Juu ya nini we mama leo banaanza kuwa na evite we mama usiingie mu réunion. We mama banaanza kuwa na kuevite mu magroupe fulani fulani. Même si unge ongeza un plus banakuwa na kuevite. Ungeleta jambo moya ya maana banakuwa na kuevite juu ya nini? Hauna tena ile un plus utaletea batu. Lakini utakia vuruga. Utakia leta fuyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, aba banamuke benye balikuwa humu bangileta hiyo hali yenye tuko nayo shie leo banamuke. Bangikuwa na hii hali yetu shie leo. Je, Pentekoste ingeshuka? Roho Mtakatifu angeshuka kweli katikati ya hawa watu? Kama kwenye wewe uko tu kila siku ni maprobleme, kila siku ni kuresoudre maprobleme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawe hauwezi jifunza kuishi na watu, unataka bajifunze wewe. Jifunze kuishi na watu. Kama kweli unaokoka, Roho Mtakatifu atakufunza kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kama umeokoka, Mungu akufundishe kukaa na wengine. Sio kusema kama unakaa na watu, unakaa na malaika, hapana. Unakaa na wanadamu ambao wana mapungufu yao, kama vile na we una mapungufu yako. Lakini tuchukuliane ili tumwalike Roho. Tunapokaa tusiikalie maneno ya kusengenyana, tusiikalie ubishi, lakini tuikalie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuikalie kumtafuta Mungu. Mungu atashuka hayo makanisa wakati bamama ndio banaletaka moto mukanisa. Lakini leo kikundi ya bamama ilishaka sambarana. Kikundi ya bamama ilishaka potea. Ni maneno, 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 maneno. Tutaenda wapi? Je, tunafundisha nini wale bafie biko nyuma yetu wenyewe biko banakuya nao kuwa wamama kesho? Bale bafie wenyewe uko na lea mwako, unabafundisha nini we kama mama? Unajua kama kesho watakuwa wamama wachungaji ama watakuwa wamama viongozi wa nchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakalia nyumba yako unakamata kiti na bafie yako tuanze semana, na njoo hivyo batakomala, na njoo hivyo bataenda.
Mitume walikuwa na wanawake, walikaa pamoja kwa umoja, wakiomba kwa kusali. Miongoni mwao mulikuwa bamama, miongoni mwao mulikuwa wanamke, lakini habakukalia madiver, habakukalia maneno ya ovyo, habakukalia mafitilite, balikalia kuomba, kumtafuta Mungu, kuita Pentekoste, na ndio Pentekoste ilishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaja ghafula toka mbinguni kama uvumi ya upepo. Utaiona wewe mwa hiyo hali? Utaona hiyo Roho Mtakatifu utakaposhuka, utamuona weye kwa hiyo hali kweli? Mungu atusamehe sana.